Siku ya leo nafundisha topic moja inaitwa rate and variation. Rates and variation. Kama jinsi tunavyoona hapa kuna maneno mawili, kuna neno rate and variation. Sasa nitaanza na rate then nitamalizia na variation. Nikisema neno rate inakuwa lina maana gani? Rate inasema kwamba is inaokaa, hii rate inaokaa when an amount of one unit compared to amount of another quantity of different kinds. Yeah. Hii inatokea kwamba tunapokuwepo quantity za aina tofauti tofauti ndio tunasema rate. Kwa mfano tunaposema neno speed, kama jinsi tunavyofahamu what is speed? Speed ni ile rate ambayo object fulani ina cover distance fulani per unit time. Kwa hiyo the rate at which an object cover a certain distance per unit time. Mfano mwingine wa nani rate tunaweza tukasema labda fuel consumption. Fuel consumption tunasema kwamba is the rate at which fuel used. Ndio mfano ya neno rate. Tunaweza tukasema speed au fuel consumption. Pia mfano mwingine, for example, tunasema a man work for 8 hours and his payment is maybe 60, labda shilingi 16,000. Unauliza at what rate of payment, at what rate of payment per unit time? Unaulizwa swali kama hili hapa. Amefanya kazi kwa muda wa masaa 8 lakini akalipwa shilingi 16,000. Sasa unaulizwa ile rate ya payment per hour au per unit time itakuwaje, ambao time yetu tumeshatumia ni nini? Ni hour. Sasa tukisema sasa solution ya hili swali, na maana huyu mtu alilipwa kwa nani? Na maana huyu mtu sasa ambao ni mali alifanya kazi kwa masaa 8 lakini alilipwa shilingi ngapi? 16,000. Kwa hiyo tukitaka kutafuta rate yake, na maana itakuwa ni 16,000 tukigawanya kwa ngapi? Kwa 8. Unaona?
Kwa hiyo ni kama shillings per nani. Ina maana hapo kigawanya utapata 2000. Ina maana alikuwa analipwa shilingi 2000 per hour kwa kila nini? Kwa kila nani? Kwa kila saa. Ndio inakuwa solution yetu hii hapa. No. Ya, hiyo ni kwa upande wa rate. Ya. Sasa kuna hii kwenye upande wa rate kuna zile currency exchange, kule kubadilika kwa kubadilishana kwa hela. Kwa mfano tukisema kwamba labda 1 dollar US dollar, tuseme 1 US dollar labda is equal to 2, hii hapa shillings t shillings, naona sasa labda 1 euro is equal to 3500 T shillings, naona hizi ni upande wa rate. Sasa unaweza mtu akakuuliza swali kwamba kwa mfano sawa, nani anakuambia kwamba for example anakuambia convert labda $15 to into T shillings, utafanyaje? Na maana ili uconvert lazima ujue kwamba hii dola moja ni sawa na thamani, ina thamani ya shilingi ngapi. Naona tukisema kwamba tukienda saa moja kwa moja tukisema kwamba 1 dollar, 1 US dollar ni sawa sawa na 2160 ambao ni T shillings. Je, 15 dola itakuwa sawa na shilingi ngapi? Then hapo na cross multiplication utapata kwamba ni 2160 mara 15. Then hapo ukicalculate utapata 2000 mara 15 utapata 0 0 8 hapa 10 10, itakuwa 10 itakuwa 0 6 1 2 ya ambao ukija sasa hapo utapata sawa sawa na 0 0 14 2 ambayo itakuwa ngapi? Itakuwa 3. Kwa hiyo itakuwa ni sawa sawa na hii hapa. Ya, nafikiri hapo tumeelewana. Basi kipengele kinachofuata ni variation. Ninaposema neno variation ina maana ya kwamba sawa, when one variable change can cause the change of another variable. Kwa mfano una variable moja alafu ikatokea ika change, ina maana ili tulete maana ya neno variation, ina maana hiyo variable lazima isababishe variable nyingine kuchange. Ha. Kwa mfano naweza nikasema kwamba sasa hii variable nani variation, kuna types of variation. Kuna types of variation. Ya kwanza tunasema kwamba kuna direct variation, nyingine tunaita inversely the variation. Ya. Sasa nianze na direct variation. Direct variation nakuwa na maana gani nikisema neno direct variation? Ina maana hii inaokaa when an increase of One variable can cause increase of another variable. Yaani ina maana ya kwamba variable moja ikiongezeka basi na ile variable nyingine lazima iongezeke, au kwa nani nyingine tunasema and vice versa. Vice versa. Maana yake ni kwamba ikitokea kwamba hii nani variable moja ime decrease, basi na nyingine i decrease. No, ndio maana ya direct variation. Direct variation mfano wake hapa nipo kwenye upande wa direct variation. Mfano wa direct variation ni kama mfano umepewa labda table. Consider a table like this one. A table like this one. Yeah. Umepewa kwamba humu kuna variable 1, 2, 3, 4. Alafu hapo ukakuta 2, 4, 6, 8. Hii ni mfano kabisa wa nini? Wa direct variation. It means kwamba x alipokuwa 1, y alikuwa ni 2. Lakini x alipokuwa 2, y akawa ni 4. X alipokuwa 3, y akawa ngapi? 6. X alipokuwa 4, huyu akawa ngapi? 8. It means kwamba hii ni direct variation kwa sababu an increase of x imecause increase of nini? Of y. Alafu ukija sasa mfano mwingine ni kwamba ina maana kila kunapotokea kwamba x labda ana decrease basi na y ya decrease. Kwa mfano ikitokea hivi, ikatokea mfano wa table nyingine ni huu hapa. Nikasema labda 5 4 3 2, alafu hapa nikasema 10 8 6 4. Huu ni mfano pia wa direct variation. Na maana an decrease of x ina cause decrease of nini? Of y. Hapa ilikuwa 5, hapa ikawa 10, hapa ni 4, hapa ikawa 8, hapa ni 3, hapa ikawa 6, hapa 2 ikawa 4. Huu ndio mfano wa nini? Wa direct variation. Basi ngoja tuangalie graph ya direct variation. Na graph za direct variation kuna ile ambayo inakuwa ina cause increase of variable moja ina cause increase ya variable nyingine. Mfano ni kama huu hapa, tu consider this is x, this is y. Mfano wa graph ambayo ni ya direct nani variation ni ile ambayo inakuwa ina move, inakuwa iko hivi kwa mfano. Ina maana hapa kila kunapoongezeka labda value, labda hapa ni 1, 2, 3, na hapa itakuwa 1, hapa 2, labda 4, 6. Na maana kwamba an increase of x ina cause increase of y. Ya direct variation ni kama huu hapa, na maana hapa ni x afu this is y. Inapotokea kwamba graph inakuja hivi, na maana kwa let's say labda hapa ni 4, hapa 3, 2, 1, 1, 2, 3, 4. Na maana kwamba an decrease of y ina cause decrease of what? Of nani. Kwa hiyo hii pia ni mfano wa nani? Direct variation. Kwamba hii inaitwa, hii ni symbol ambayo inawakilisha hizi variation zote ambayo tunaita nini? Proportionality symbol. Unaona? Sasa ikitokea kwa mfano kwamba labda tuseme x iko direct proportional to y, na maana nitatumia symbol hii hapa, ina maana itaniwasilisha kwa njia hii hapa. Na maana kwamba ili niondoe hii symbol inabidi niweke constant fulani, na maana itakuwa x sawa na k y. Na maana hii ni mfano wa formula ambayo iko katika direct proportional. Unaona? Haya. Sasa hapa hapa pia sasa Hicho ni kipengele cha direct proportional ambao tumekiona. Basi naomba niende kwenye nani ya pili, types ya pili ya variation ambao ni inversely variation. Inversely variation yenyewe pia tuna denote by hiyo hiyo symbol, lakini tunasema kwamba x is inversely proportional to 1 over y. Ina maana kwamba kila anapoongezeka x, y anapungua, na anapoongezeka y, x lazima afanyaje? Apungue, si ndio? Na maana hapa ili niondoe hii proportionality symbol, ina maana itabidi niweke constant times 1 over y. Na maana it means kwamba an increase of x na cause decrease of y. Kwa hiyo maana ndio inakuwa hii hapo. Kwa maana yenyewe grafu yake itakuwa anapoongezeka x, ina maana nani anapungua. Basi chukulie mfano, you have given umepewa kitu kama hiki hapa, maybe kitu kama hiki hapa, umepewa hapa 2, hapa 4, alafu hapo ukapewa b, alafu hapa 6. Umeambiwa labda find b. Unaona, umeambiwa tafute b. Sasa hapa tutaangalia, je, hii ilikuwa ni direct proportional au inversely proportional? Kwa kuangalia tu hapa, ina maana hii itakuwa ni direct proportional, kwa sababu tukiangalia kwenye y, ina maana huyu ali increase, huyu akanani. Ina maana hapa tutanani sasa, tutaangalia kwamba tutatumia ile formula yetu kwamba x is direct proportional to y. Nikitaka kutoa ile proportional symbol, ina maana nitaweka k. Unaona? What is k? K hatuna, si ndio? Then tutaangalia hapa x alikuwa ni 2, hapa y ni 4. Na maana nitachukua 2 sawa sana k y ambayo ni ngapi? 4. Na maana k itakuwa sana ngapi? 2 over 4 ambayo itakuwa ni a half. Na maana k itakuwa ni a half. Kama nimeshapata k, it means nitarudi hapa hapa kwenye hii formula yangu. Ina maana itakuwa x sawa na k y. Then nitasema kwamba x ni nimepewa nini? Ni b. Na maana k yangu ni ngapi? A half times nini? Na maana 6. Na maana b automatic itakuwa sana ngapi? Na 3. Itakuwa ya mfano wa nani, swala la inverse proportional ni kama ile hapa. Na maana kwamba hapa ni x, hapa y. Na maana hapa niseme ni moja, hapa hafu, afu robo, robo. Na maana hapa itakuwa ni 5, hapa 10, hapa labda b. Na maana tayari hapa ukiangalia x alikuwa anapungua lakini y alikuwa anaongezeka. Na maana x is inverse proportional to y. X ina maana tukitoa hii proportionality cost symbol, ina maana itaweka constant ambayo ni k over y. Ina maana nikitaka kutafuta k, ina maana x y sasa na ngapi na k. K itakuwa ni sawa na xy. Na maana nitachukua yoyote ile. Na maana itachukua hata 1 times 5, na maana k yangu itakuwa ni 5. Then nikija kutafuta b sasa, nikija kutafuta nani hapa, nimeambiwa ni find the value of b. Na maana nitachukua kwamba sasa kutoka katika nani yangu ambayo ni k k y, ina maana sasa nitakuwa kwamba x nachukua hapa ni ngapi? Robo sawa sawa na k, k ambayo ni ngapi? Ni 5 over nini? Over y. Kwa hiyo cross multiplication hapa itakuwa sawa na ngapi? Itakuwa 4 times 5 ambayo y itakuwa sawa na ngapi? Na 20. Kuna kitu kinachoitwa joint variation. Joint variation. Unapoongelea neno joint variation inakaa when one variable varies jointly with two or more variable. Yaani hapa inatokea kwamba variable moja inakuwa ina vary jointly with two or more variable. Inakuwa ina vary joint na variable zaidi ya moja kuanzia mbili na kuendelea. Unaona?
Inakuwa ina vary vipi? Ina vary as a product. Kwa mfano nikisema kwamba labda A anakuwa na vary, unaona? Ina maana itakuwa direct proportion labda to product of B times C. Hii ndo joint variable. Na maana hapa itakuwa A sawa sawa na K B C. Yeah. Ndo mfano wa jointly variable. Yeah, tuangalie sasa mfano wake. For example, tuseme kwamba when variable P varies jointly with Q and R, Q and R, when Q and R nukta, when P is equal to 5, when P is equal to 5, Q and R will be maybe, let's say like 4 and 2 respectively. So find P when Q is equal to 3 and R is equal to 1. Kama variable P ina vary jointly with Q and R, when P is equal to 5, Q and R will be 4 and 2 respectively. Find P when Q is equal to 3 and R is equal to 1. Kutoka katika formula yetu ya jointly proportional, ina maana kwamba P atakuwa direct proportional to Q R. Na maana P itakuwa sana K Q R. It means kwamba P tumepewa ni 5. Pale Q P ni 5, ina maana R Q and R ni 4, na maana Q K ndo hatuna constant mara 4 times 2, na maana K yetu automatic itakuwa ni 5 over 8. Kama tumeshapata K, it means kwamba tumeambiwa tutafute P pale Q anapokuwa ni 3 na R anapokuwa ni ngapi? 1. Kutoka katika formula yetu P sasa na K Q R. Kwa hiyo P itakuwa sana ngapi? K tumeshapata ni 5 ya 8 times Q ambayo ni 3 times 1. It means kwamba P itakuwa sana ngapi? 15 ya 8. Kwa this is the end of rate and variation.